President, fellow leaders na wananchi kutoka kaunti yetu ya Kajiado. Naomba niwasalimu wote, hamjambo. Hamjambo tena. Asante. Nimefurahi kufika hapa, Your Excellency. Kama vile watu wengi wamesema, hizi mikutano tumezikosa sana. Unajua hii serikali ya Kenya Kwanza iliundwa na mikutano kama hii hapa hapa Karen. Tulikuja, wananchi wanajieleza, tukatilia maanani mahitaji ya mwananchi wa kawaida, na hivyo ndivyo tulipigiwa kura, sababu tulikuwa tukirudi mashinani sasa baada ya kuwasikiza hivi. For example, tukienda sasa kama ni Ngong, tunataja ile mambo ambayo mwananchi wa pale Ngong anataka, kwa sababu tayari tulikuwa tumesha yapanga kama viongozi hapa, na hiyo ilitusaidia sana. Lakini baada ya uchaguzi, mi najua mipango na mambo imekuwa mingi, kwa hivyo hatukuwa tumepata nafasi ya kukaa hivi. Lakini kwa vile sasa mimi naona tumeanza kukaa na mwananchi yule yule wa kawaida ambaye alituchagua na akatuweka kwenye mamlaka, mimi nafikiri mambo itanyooka staili ile haijai kuonekana Kenya hii. Ya pili, Your Excellency, nikuambie hii ndio kazi ya naibu wa rais. Hii ndio kazi ya naibu wa rais. Unajua ndio hatukupatana, lakini pia tungepatana aje? Tungepatana aje? Na unajua mwenye alikuwa kwa hii ofisi alikuwa anatembea na list kwa koti hapa. Ukimwambia nataka nilete watu wa Kajiado, anakuambia ngoja kwanza. Anatoa list, anaangalia, anasema hapo kulienda hivi ama vile. Nasema kama unataka kuleta pengine ulete watu fulani wanakaa hivi na vile. Unajua hiyo ilituumiza sana, kwa sababu tulikuwa na tofauti kidogo ya mtazamo. Unajua watu wengi wanajiuliza pengine nini inaweza kuwa ilitokea. Kilichotokea ni tofauti ya mtazamo ya kwamba nchi inafaa kusonga mbele kwa njia gani. Kuna yule anasema, na rais wetu ametufundisha mara mingi tukiwa viongozi, wewe hata ukiwemo na viongozi wengi, kwamba baada ya kura mwananchi ni mwananchi na kila mwananchi anahitaji huduma ya serikali kwa jumla. Lakini kuna wale walikuwa na mtazamo tofauti ambayo wanasema kama mtu akukupatia kura ajipange na njia zake. Tofauti ni kwamba kura ikishapigwa na wananchi wamesema basi hawa ndio wametoa ushindi, sisi wote tunafaa tubakie, tuwe taifa moja, tupambane na yale ambaye ni changamoto kule mashinani. Wakati wa siasa ikifika, si watu watatoa mtizamo wao, waseme tunaona huyu alijikaza apatiwe zaidi, ama kama hakujikaza tunabadilisha. Kwa hivyo, Your Excellency, mimi ningependa kukuomba sana, haya mambo ambayo yamezungumziwa hapa siku ya leo, mimi vile nimesikiza na nikaandika pale, ya kwanza ni kuhakikisha nijibu swali ile umeniuliza. Wakati maneno haya yataletwa pale katika bunge, mimi natoa uhakikisho kwamba nitayatilia maanani na nitahakikisha kwamba yamepitishwa vile mwananchi wa Kajiado amesema. Ya pili, Your Excellency, na ya mwisho, kwa sababu umesema leo ni siku ya kusalimiana, ni kuwahimiza tu wananchi wa Kajiado kwamba tuzidi kutembea pamoja na viongozi wetu ambao wanatuongoza katika njia ambaye nchi yetu itaweza kunawiri zaidi na tutaweza kuwa kaa tuwe taifa ambalo watu wanapendana na watu ni kitu kimoja. Mimi najua pale kwenu kidogo mashinani kuna maneno ambayo yanaendelea, kuna viongozi pengine mtizamo wao ukijaribu kuangalia wamepotea kwa safari, na sijui tutafanyaje, Your Excellency, sababu wengine ni vijana na ni wenzetu, marafiki zangu, nyinyi mnajua hata wengine nao nimejaribu kuzungumza nao, nawaambia huwezi kukaa kwa meza moja na mtu ambaye anasema Kenya hii kuna wale wanafaa na kuna wale wafai. Hata akikuahidi ya kuambia ati wewe kuja, unajua Your Excellency, na wewe unakumbuka vizuri, wakati maneno ya Kenya ilikuwa inafanyiwa mgao, kulikuwa na mtizamo ule ambaye nilikuwa nimesema kwamba mtu alikuwa anasema tugawe Kenya mara mbili. Kuna wale ambao wanafaa na kuna wale wanafaa kuumia, ambao pengine kwa sababu ya tofauti za siasa ama jamii ama dini ama maneno kama haya. Mimi kama kiongozi, hakuna siku ninaweza ungana na mtu kama huyo, hata awe ameniahidi kitu kizuri, sababu mimi najua Itakapofika hapo mbele, ikiwa ajenda yake haitafaulu ama haitalingana na ile jambo ambaye yeye alikuwa ameniahidi, ataniwacha kwa barabara. Kwa hivyo mimi nitajizatiti kidogo. Your Excellency, unajua ulitufundisha sisi, tulikuwa wanafunzi wako. Mungu amekuinua mpaka pahali umefika. Kwa hivyo inatubidi pia sisi tuwashike wale viongozi wengine hao wageni wamekuja bunge. Mimi nikiingia bunge, majority leader ule alikuwa anaongoza bunge wakati huo, hii kiti ambaye niko naye ni huyu deputy president, akatushika mkono mpaka sasa sisi kwa sasa tuko hapa. Nafikiri pia ni vizuri hata sisi tuwarudie wale ndugu zetu ambao pengine kidogo wamepoteza njia na kufikiri, oh, ukikaa na mtu fulani sijui nani atakupigia kura ama mambo kama hiyo. Tuwazungumzie mpaka wajue Kenya ni taifa moja ambaye tunafaa tuishi wote kwa upendano bila kutofautiana hizi ambazo zinaleta mgawanyiko ule ambaye unaonekana, ili tuwe na mtizamo moja, tupambane na yale maneno ambayo yanatusumbua katika mashinani. Na mimi najua hao viongozi nikizungumza nao, pengine Your Excellency, tukifaulu, mimi naomba ruhusa wananchi wa Kajiado kwamba wakati tutafaulu, mtukubalie tuzidi tu kufanya kazi pamoja, kwa sababu Waswahili wanasema kuteleza sio kufanya nini, sio kuanguka. Na mimi najua kisiasa watu wanasema wengine wacha ama fanya hivyo. Wakati wa kuacha ni wakati kura itafika. Ikifika sasa wakati wa kura, ndugu yangu, kama watakuwa wamenyooka na kushika line, uamuzi utakuwa wenu. Kwa hayo mengi na machache, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nashukuru. Natoa tu hakikisho kwa watu wa Kajiado kwamba wakati vile wamekuahidi watakualika kule, hata mimi nitaandamana na wewe ili niweze kufika. Huyu Mheshimiwa Kiborek alitaja laini yake, alisema yeye ni Meshugi sijui ya wapi. Mimi ni Meshugi ya Ormakisen, sijui kama jamii yetu, oh, jamii yetu ni wengi. Kwa hivyo Your Excellency, kama ukienda Kajiado bila mimi, shauri yako, eh? Lakini hii si ile ya ule rafiki yetu. Unajua ule rafiki yetu, sijui kama Kajiado mko na watu kama hao. Kwetu pali, no, nasema kwetu pali mimi natoka, kuna mabroka wa siasa. Saa ile unataka kwenda mahali, badala ya kwenda wanakupigia simu wanakuambia hakuna haja hata ya kuja Kimana. Watu wa Kimana mambo yao mimi nitamaliza, we tuma tu mambo itakuwa sawa. Sijui Kajiado kuna mabroka kama hao wako. Sasa hao ndio ni kama kuna huyo broker ameweka tent pale Nyeri, ati anadanganya viongozi wenu wengine, anawaambia usijali mambo ya watu fulani, mimi nitakumalizia. Hiyo ni njia ya kupotea. Tafadhalini tusifuate mabroka, tutapotea bila kujua. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.